Na mtazamaji, baada ya William Samoei Ruto kudissolve ile cabinet secretary ambayo alianza nayo kazi mwaka wa 2022, siku ya leo ametoa orodha ya new cabinet ama mawaziri wapya, na kuna baadhi ya mawaziri ambao wameweza kuwa reshuffle na kurudi ndani ya wizara zao. Na siku ya leo kuna mawaziri 11 ambao tayari wameweza kuwa appointed, huku wakipromise wa Kenya kwamba wale wengine watakuwa appointed next week. Na Interior Cabinet atakuwa bado ni Kithure Kindiki, Health atakuwa ni Dr. Deborah Mulongo Baraza, Public Works atakuwa ni Alice Wahome, Education Julius Ogamba, Defense atakuwa ni Aden Duale yule ambaye alikuwa hapo awali, Agriculture atakuwa ni Dr. Andrew Karanja amemreplace yule ambaye alikuwa hapo awali Mithika Linturi, Environment atakuwa Soipan Tuya, Water atakuwa Eric Muriithi, Roads atakuwa David Chirchir ambaye amechukua nafasi ya Kipchumba Murkomen, na ICT atakuwa Dr. Margaret Ndung'u, alafu Attorney General atakuwa Rebecca Miano. Kwa hivyo mtazamaji wangu, katika wale mawaziri ambao walikuwa wamekuwa dissolve hapo awali, tumeona ya kwamba kuna wale ambao tayari wameweza kurudi akiwemo Kithure Kindiki, Alice Wahome, Aden Duale, Soipan Tuya, Davis Chirchir na Rebecca Miano. Na William Samoei Ruto amesema kwamba wiki ijayo hatakuwa anatoa orodha ya wale mawaziri wengine ambao wameweza kubaki. Na mtazamaji, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka.